Sehemu hii ya pili ya kipindi cha Kumekucha, ambapo mara baada ya sehemu ya magazeti kufikia ukingoni, sasa ni wasaa wa sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha, ikiwa ni siku ya Jumatatu leo. Mimi naitwa Richard Steven. Kipindi hiki pia kinakujia kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa magodoro ya Comfy. Katika sehemu hii ya pili leo ya kipindi cha Kumekucha, katika studio zetu za ITV zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam, leo tumebahatika hapa studioni leo kuwa na afisa msimamizi wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, ndugu Zakeo Kowero. Kubwa zaidi tunazungumza hapa ni uhamishaji wa umiliki wa vyombo vya moto. Uhamishaji wa umiliki wa vyombo vya moto. Kama una chombo chako cha moto unataka uhamishe umiliki kutoka kwako kwenda labda kwa mtu unayempatia ama unayemuuzia, sheria taratibu zinasemaje? Muda gani hasa unatakiwa kuhamisha umiliki? Nini hasa cha kuzingatia wakati wa uhamishi wa umiliki huo? Haya yote afisa msimamizi wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato atayazungumza hapa studio zetu za ITV leo. Lakini wakati sisi tukiendelea kujadili hapa studio, pia hapo baadaye tutakupa nafasi nayo kushiriki pamoja nasi kwa njia ya simu kwa kuuliza maswali yote ambayo ungependa kufahamu kuhusiana na mada yetu tuliyokuwa nayo hapa studio. Lakini pale tutakapo fursa nayo kushiriki pamoja nasi hapa baadaye, tutakukumbusha kwamba ni vyema ukapunguza sauti ya televisheni yako ili wakati tunazungumza tupate kusikilizana kwa uzuri kabisa. Mtazamaji, nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa katika sehemu hii ya pili ya kipindi cha Kumekucha. Namkaribu sana.
Asante sana mtangazaji.
Na tunapozungumzia uhamishaji wa umiliki wa vyombo vya moto, kwanza tuanze kujua chombo cha moto ni kipi? Maana unaposema vyombo vya moto, sikana mtu labda amechukua sufuria ameweka moto ndio kama
Ni kweli tunapozungumzia hii vyombo vya moto, kimsingi kwamba tunaangalia ni vile ambavyo vimeainishwa katika sheria ya usalama barabarani, kwa maana ile Road Traffic Act, lakini vile vile zile vyombo ambavyo vimeainishwa katika ile sheria ya usajili wa vyombo vya moto, kwa maana Motor Vehicle Registration Act.
Naam.
Kwa hiyo sheria imeainisha kwamba vyombo vya moto hivyo ni kama magari, lakini vile vile pikipiki, lakini vile vile bajaji. Kwa maana ni hizo ambazo tutakazozizungumzia leo kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, na vile vile ni vile vyombo vya moto ambao kama TRA tunahusika moja kwa moja katika usajili na kuvisimamia pia. Though kwamba kama ulivyosema vyombo vya moto vipo vya aina nyingi, maana wengine wanasema mbona meli hapo hujataja, mbona ndege hujataja. Hivi vyote majenereta hivi vyote havipo katika sheria ambayo kimsingi hii sheria ya usalama barabarani au sheria katika usajili wa vyombo vya moto.
Kuna majenereta hapo.
Kwa hivyo sheria imeainisha kwamba usajili wa vyombo vya moto ni vile ambavyo pia kama TRA tunahusika moja kwa moja katika kuvisajili, kwa maana tunahusika na usajili wa magari, tunahusika na usajili wa pikipiki, tunahusika pia na usajili wa bajaji. Kwa hivyo ndio hivyo tutakavyozungumzia leo, kwa maana taratibu zake zipoje kwa maana ya usajili na vile vile pamoja na kuweza kuhamisha umiliki hizo kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Naam, taratibu za usajili kwanza. Tuanze kwanza kwenye usajili kabla ya uhamishaji, kwa sababu huwezi kuhamisha mpaka huo usajili. Taratibu za usajili wa chombo cha moto, labda tumfahamishe mtazamaji wetu zikoje, kuanzia kwenye ile hatua ya mwanzoni. Kwa mfano unapotaka labda kununua gari, umeshalinunua, sasa taratibu zikoje za kuingiza hapa nchini katika usajili wake mpaka kuonekana kwamba gari hili sasa labda ni halali na linamilikiwa na Richard Steven kwa sababu amefanya hivi na hivi na hivi kwa mujibu wa sheria.
Taratibu ya usajili wa vyombo vya moto, usajili wake unafanyika pale hii chombo cha moto kinapoingia hapa nchini. Kwa maana kama ni pikipiki pale inapoingia kutoka nchi za nje, inapokuja pale bandarini, kabla haijaenda kwa mtumiaji, kwa maana mnunuzi, utaratibu wa usajili unafanyika pale. Lakini vile vile kama ni gari pia nayo pia inaweza utaratibu ukafanyika pale. Lakini pia kuna wale wengine ambao tunaita kama makaa dealer, Unaweza kukuta kwamba ananunua pikipiki inawezekana nyingi sana. Inawezekana kwamba usajili wake asifanye pale, isipokuwa anazipeleka kwenye yadi yake. Anapopata mteja, kabla ya kumpa yule mteja ile pikipiki, analeta taarifa TRA, tunasajili, na baada ya kusajili basi anaweza kumpa mteja wake ile nini, ile pikipiki.
TRA.
Kwa hiyo usajili kwa maana usajili wa chombo cha moto ni pale ambapo chombo cha moto kinapoingia nchini. Kwa maana na kuonyesha kwamba tayari usajili umeshakamilika, kuna ile tunasema certificate of registration, kwa maana yake mtu anapewa kadi na zile nyaraka za kuingiza ile Ile chombo cha moto nchini, kama ni pikipiki au kama ni gari, kwa wanasema kwamba hii, au kwa lugha ambayo ni rahisi imezoeleka kwa watu wengi, wanasema faili la gari langu, faili la gari.
Ni faili la gari
Ya, kwa hivyo inakuwa ile nyaraka za uingizaji hapo nchini, vile vile na ile kadi ya gari au kadi ya pikipiki au kadi ya bajaji inakuwa ipo pale. Kwa hiyo tunasema kwamba huu ni usajili wa mara ya kwanza, kwamba chombo kimeingiwa tayari, kimeshatambuliwa na mamlaka mapato, kimeshakidhi ile vigezo na vigezo vya usajili na zile gharama ambazo zinatokana na usajili zote zimeshafanyika. Ndio nasema sasa chombo tayari kimeshafanyaje? Kimeshasajiliwa.
kimeshasajiliwa,
Na utaona kwamba hii chombo ambacho kimesajiliwa na mamlaka mapato ni kile chombo ambacho kimepita katika ile sehemu ambazo ni rasmi. Kuna zile mipaka mingine kwamba watu wanapitisha nje ya mipaka ambayo sio rasmi, njia za panya.
tunasema njia za panya.
Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba chombo kama hicho hakina usajili. Ndio maana mwisho wa siku mtu unaweza kauziana huko, unarudi kwenye mamlaka mapato, chombo hakitambuliki. Kwa ndio maana nasema kwamba vyombo vya moto ambavyo vimesajiliwa ni vile ambavyo vimepita katika mipaka ambayo ni rasmi. Yeah.
Kabla kuelekea, kwa mfano mimi nataka ninunue gari labda kutoka labda kwa ndugu yangu Abdalla Kaniki, ana gari lake pale kaamua kuniuzia.
Yeah.
Natakiwa nizingatie nini hasa cha kwanza kabisa?
Tuseme tu kwamba of course kwamba na imeshazoeleka kwamba kwa sababu kwamba sio wengi hatuna uwezo wa kuweza kuagiza gari kutoka nje.
Ndio.
Na mwisho wa siku kwamba tunajikuta kwamba tunahitaji usafiri lakini nguvu ya kununua kutoka nje hatuna.
Ndio.
Lakini tunazo nguvu sisi, bwana hebu nipe milioni 1, milioni 2, 3, chukua kigari changu hii, chukua gari yangu hii hapa.
Nikuachie
Tuseme tu kwamba mtu yeyote yule anapohitaji kununua gari kwa mtu mwingine au chombo cha moto, iwe gari, iwe pikipiki, iwe bajaji, hatua ya kwanza uje TRA ili uweze kuangalia kama hiyo gari taarifa zake zipo zimetambulika, kwa maana zipo katika mifumo ya TRA, kwa maana chassis number ni yenyewe, usajili wake ni wenyewe, kwa sababu usije ukanunua ile gari kumbe chassis number ni tofauti na ile ambayo ipo kwenye nini, kwenye mfumo.
ama chombo cha moto kwenye mfumo.
Lakini vile vile uje uangalie hiyo gari inayonunua kadi. Sasa unaweza kukuta kwamba mtu anaweza kukupa, unanunua gari anakupa na kadi. Hiyo kadi ni yenyewe au kadi ambazo zimetengenezwa mtaani? Kwa sababu unaweza kukuta kwamba kadi original yenyewe ya gari mtu ameshachukulia mkopo na anataka kuuza na mkopo hujaisha benki, anatengeneza kadi nyingine ya mtaani anakupa ile kadi. Kwa hiyo uje verify hii gari, je, kadi ni yenyewe? Lakini mbili, tatu, uje uangalie hiyo kadi ya gari au gari yenyewe je, ina mkopo katika benki yote ile, kwamba amewekea kama dhamana sehemu yote ile. Sasa vitu kama hivyo hauwezi wewe katika muonekano wa kawaida mkiwa mtaani huwezi ukavigundua hivyo mpaka uje mamlaka mapato TRA uweze kuangalia. Kwa hivi ni vema kabla hujanunua chombo cha moto, chukua jitihada za kuja kwenye ofisi ya TRA kuangalia kwamba hii chombo ninachotaka kununua, hiyo gari nataka kununua, hiyo pikipiki, je, taarifa zake ipo sahihi? Pikipiki hii imesajiliwa? Baada hapo sasa ndipo unaweza kwenda mkaendelea na utaratibu mwingine wa mauziano. Yeah.
Sasa umeshathibitisha kwamba gari ni yenyewe, umeenda TRA, mfumo, kila kitu kimefanyika. Tuelekee sasa uhamishaji na umiliki wa vyombo vya moto. Kwanza sheria inasema nini pale unapotaka kubadilisha umiliki wa chombo cha moto kutoka mtu mmoja kwenda mwingine?
Ni kweli kabisa. Baada ya sasa tayari umesharidhisha kwamba taarifa au hii gari lina usajili ambao ni halali. Hapo sasa nyinyi kwa maana ya mnunuzi na muuzaji mnaweza mkaendelea na utaratibu ule wa mauziano, kwa maana mtatafuta mwanasheria kwa ajili ya mikataba na nini na nini.
Wa mauziano?
Baada ya hapo sasa kinachofuata ni nini? Sababu kinachofuata sasa sheria kwa maana hii sheria ya usalama barabarani imeainisha kwamba baada ya mauziano ndani ya siku 7, ndani ya siku ngapi?
Siku 7.
7, inatakiwa ufike TRA kwa lengo la kubadilisha umiliki. Kwa sababu gani? Utakuta sasa gari limeshatoka kutoka kwa Kowero saizi lipo kwa Juma. Kwa maana navyo kuuzia manake nakupa na zile nini nyaraka.
Nyaraka
Kwa hivyo sheria imeainisha jukumu la kwanza la huyo muuzaji ni kuweza kuitaarifu mamlaka husika ambayo inahusika na usajili ndani ya siku 7 kwamba tayari mimi gari yangu nimefanyaje? Nimeshaiuza, nimemuuzia mtu fulani.
nimeshaiuza.
Lakini vile vile sheria imeweza kuainisha pia wakati unatoa hiyo taarifa ya mauziano ya kuuza hiyo gari, vile vile inasema kwamba uonyeshe kabisa huyo uliyemuuzia ni nani, anwani yake ni ipi. Lakini pia sheria imeainisha pia inatakiwa ile kadi ya usajili wa gari, kwa maana ile kadi registration card ile nayo pia inatakiwa ufanyaje, uirudishe, ili kwa sababu isije katokea kwamba gari ina kadi hizi mbili. Kwa hivyo inarudi ile awali. Baada ya kurudisha ile kadi awali, ndipo sasa huyu mmiliki mpya naye atasajiliwa, naye atapewa kadi ambayo ni original kwa ile jina lake. Yeah. Kwa hivyo sheria imeainisha kwamba baada ya mauziano, sheria imeweka ndani ya siku 7 hizo sehemu mbili, kwa maana ya upande wa muuzaji na mnunuzi, lazima taarifa ziwe zimeshafika TRA kwa lengo la kubadili nini, umiliki wa hiyo chombo cha moto. Kwa hiyo sasa hapo utakuta kuna watu hapa wanamiliki magari mwaka wa 10 au mwaka wa 5 au miezi kadhaa, mpaka leo hajabadilisha umiliki. Na hapo madhara yake nini? Madhara yake yanachokuja kutokea hapo, kwa sababu unapobadilisha umiliki, kwa maana kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, hapo kuna hela ya serikali ambayo tunatakiwa tuikusanye hapa.
Iko hapo kati.
Hapo katika hapo kuna hela itakiwa ikusanywe.
Ikusanywe.
Sasa kama huu ni mwaka wa 3, ni mwaka wa 4, bado hujabadilisha umiliki, ina maana bado umeshikilia ile nini ya serikali pale, kwa maana kwamba ile ada ya umiliki, ada ya uhamisho wa umiliki wa chombo cha moto bado umeishikilia, na kwa msingi kwamba serikali bado haijaweza kupata kile mapato ambayo yanatokana na hii ada ya uhamishaji wa chombo cha moto. Yeah.
Na kwa hiyo umesema manake anayeuza anatakiwa aitaarifu mamlaka kwamba labda gari yangu nimemuuzia Bwana Kowelo, lakini pia kati nikifanya hayo yote natakiwa nipeleke pamoja na document za mwanzoni.
Yeah. Yes, kwa mfano unachotakiwa upeleke, kuna ile kadi ya mauziano, mkataba wa mauziano, ile kadi yenyewe kwa maana kadi original, lakini vile vile ule mkataba na nyaraka zingine ambazo zimeainishwa kwamba unatakiwa uzipeleke.
Ndio. Ndio.
Na ndipo sasa hapo, lakini sheria imeshaainisha kwamba ni jukumu la muuzaji kunotify. Ndio maana wale tunapokuja kwenye kubadilisha umiliki gari tunawaambia kwamba je, kuna uje na barua ya maombi ya nini, ya kuomba kubadilisha umiliki nini wa kadi. Ndio hii notification ninayozungumzia. Na kimsingi anayeandika barua ni nani? Ni yule muuzaji mwenyewe chombo cha moto.
Na shikilia hapo, turuhusu simu sasa.
Yeah.
Mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, wakati sisi tukiendelea kujadili hapa studio, pia nawe unaweza kushiriki kupitia simu nambari 0759427888, 0759427888. Kama una maoni, ushauri kuhusiana na kile tunachokizungumza hapa ama mchango wote, nasi tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Lakini pia kumbuka kupunguza sauti ya televisheni yako pale tunapokuwa tunazungumza ili tuweze kusikilizana vizuri kabisa. Endapo mtu hatofanya hivyo, athari zake, kwa mfano mimi nimekuuzia wewe gari, mimi sikufanya hivyo, sijaiambia mamlaka na taratibu zote hizo, wewe ukaendelea na shughuli zako, tunajua bwana, mimi nakuamini, tumeuziana, mambo yameisha, sasa imelekea.
Tumeuziana
Athari ni zipi?
labda kabla sijajibu swali lako hilo ambalo umeniuliza, niweze kufafanua jambo moja ya kimsingi, nao pia ilikuwa limeleta taharuki kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba ilikuwa nasema kwamba ni lazima yule muuzaji aje kwenye ofisi ya TRA. Tunasema kwamba sio lazima, sheria haijasema kwamba kuna ulazima yeye kuja, isipokuwa pale inapohitajika. Tunakuhitaji kwa ajili labda kuna ufafanuzi ambao tunahitaji utoe, au kuna mtaruku ambao haujaeleweka, pale tunaweza tukafanyaje, tukakuomba kwamba hebu mmiliki, tunakuomba uje. Lakini kama nyaraka zote zimekamilika za uhamishaji, kwa maana ile kadi ipo, barua ya kuomba ipo, na mambo mengine ambayo yanahitajika yanakuwa yapo, sheria bado haijakulazimisha kwamba wewe ambaye ni mmiliki lazima uje. Tunasema inapotokea tukikuhitaji pale unaweza tukakuomba kwamba uje. Yeah.
Naam.
Lakini madhara sasa, tukifika kwenye madhara ya uhamishaji, ya kutokuhamisha chombo cha moto, kwani moja, nasema mmiliki halali ni yule ambaye anatambulika kwenye mifumo, ni yule ambaye amesajiliwa wapi? TRA. Kwa hiyo kama wewe haujahamisha chombo cha moto, kwa maana unamiliki gari ambalo halipo katika jina yako, Inamaanisha kwamba kwa lugha rahisi kwamba wewe sio mmiliki wa ile gari. Sio mmiliki wa ile gari.
Kwa ile gari
Na kwa misingi hiyo unakosa sifa ya wewe kujiwasilisha katika mambo yanayohusiana na ile gari. Kwa mfano katika TRA, moja ya taratibu zetu inasema kwamba kwenye masuala ya kodi anatakiwa afike mtu mwenyewe ambaye ni muhusika na ile nini masuala ya kodi, na masuala ya kodi.
na ile gari swala la kodi.
Sasa wewe unamiliki gari ambalo lipo kwenye jina lako, na ikitokea kuna issue nyingine za kikodi, sheria inamtambua yule nini? Yule ambaye ana mfumo unamtambua kwamba kwa maana amesajiliwa TRA labda James. Yule ambaye ni Ezekieli ambaye hajasajiliwa na ana gari analo kule, sheria inakuwa haimtambui. Kwa hivi anayetambulika kihalali ni yule ambaye kimsingi kwamba ni yule ambaye amesajiliwa wapi? TRA. Lakini pia hebu fikiria kwamba Mr. James una gari ambalo halipo katika jina lako, kwa maana halijasajiliwa katika jina lako. Je, ukienda kuomba labda hata kama ni mkopo benki, unataka kuweka gari yako dhamana, unaweza kufanikiwa?
Naam, huwezi kufanikiwa.
Hautafanikiwa kwa sababu taarifa mbili zitakuwa zimekuwa ya
Kuna simu hapa tupokee kidogo kutoka kwa Mohamed Pugu. Mohamed kutoka Pugu, habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Naam, karibu upate kuchangia mada tuliokuwa nayo mezani katika siku ya leo Jumatatu.
Habari ya kazi? Sawa sawa kabisa. Sasa mara nyingi kuna watu wengine wanapewa mazingira ya mkataba.
Naam. Unamsikia?
Ehe, mazingira ya mkataba kama labda toyo, wanapewa mazingira ya mkataba kwa maana hiyo, na hiyo mtu akishamaliza wanapeana moja kwa moja na wanamaanishiana kwamba
Unamsikia vizuri?
wala simsikii.
basi hiki chombo kitakuwa cha kwako moja kwa moja. Kwa hiyo hilo jukumu hilo na yeye vile vile linatakiwa kwamba wakishamaliza inabidi waje husika huko.
Naam, anasema mara nyingi hii hasa inatokea hasa kwa madereva bajaji na pikipiki.
Yeah.
Mimi nimenunua chombo changu, nimekisajilia Richard Steven.
Ndio.
Naamua chombo changu hiki kifanye biashara, naingia mkataba na mtu.
Yeah.
Labda chukue, naingia labda mkataba na wewe kwamba bwana, ndani ya mwaka mmoja labda uniletee labda kiasi hiki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukishaniletea kiasi hiki, kikisha kamilika, chombo hiki kitakuwa ni chako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na hawa nao pia wanatakiwa kufuata taratibu hizo, ndilo swali lake.
Okay, asante. Tunaposema swala la uhamishaji wa chombo cha moto, kwa maana pikipiki, bajaji au magari, ni pale ili uweze kuhamisha, ni pale point ambapo panatokea pawe na mauziano tayari. Kwa hiyo makubaliano mengine nyinyi ya awali, kwa maana sijui tutakaa miaka mitatu, provided kwamba bado hamjafikia kwenye ile hatua ya kuandikishana mkataba.
Hatua.
Nyinyi mtaendelea na utaratibu wenu, lakini kifikia hatua bwana tayari umeshafikisha milioni 5 ambayo tulikubaliana hii, muandikishe mkataba wa milioni ngapi? Kwa thamani ile milioni 5. Baada ya hapo ili yeye aweze kupata nafasi ya kuja kuhamisha chombo cha moto. Kwa
Naam, basi tuendelee na pale tulipo tumeishia.
ya. Unaona? Kwa hiyo tunachokizungumzia athari za kuto kuhamisha chombo cha moto zipo nyingi. Athari nyingine, kwa mfano tayari mimi na gari ambalo halipo katika usajili wangu, ikitokea nikapata ajali, unafikiri hapa bima unaweza kanilipa mimi?
Hapana.
Hapana. Kwa hivyo mwisho wa siku kwamba lazima taarifa zangu lazima ziendane na nini zile kwenye usajili wa chombo cha moto. Kwa hivyo bima itamtambua yule mtu wa awali, kwa maana taarifa zake zipo, sio mimi. Na kwa misingi hiyo pia unakosa sifa.
Naam, naomba nikukatishe tena, kuna mtazamaji anaitwa Rwambano kutoka Tabora. Rwambano kutoka Tabora, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi njema.
Naam, habari za huko Tabora.
Tabora leo tumeamka salama.
Naam, karibu upate kuchangia mada yetu.
Mimi nimependa mada ya leo ila sasa kuhusu masuala ya mahusiano sijamuelewa vizuri.
Ndio.
Kwa mfano mimi nimenunua gari kwa mtu na amesema ile kadi ya mabadilishano lazima irudi tena TRA, na mimi nataka ninunue gari, sitakubali kadi iende TRA, lazima nibaki nayo mimi. Kwa hiyo nataka nijue kwanza gharama za ubadilishaji umiliki, nani anatakiwa kulipa? Mimi naye anayebadilisha, anayenunua gari au yule ambaye analiuza gari?
Naam, shukrani sana.
Nimemuelewa vizuri. Kwa anasema sasa gharama, labda kwa tuseme kwamba gharama zenyewe zipo kiasi gani, ili baada hapo ndipo tuweze nani.
Yeah. Tuweze kujua nani hasa atakiwa kuzilipa.
Kwa mfano tuchukulie kwamba kwa mfano mauziano ya gari, gharama zake zipoje? Moja, katika swala la uhamishaji wa umiliki kuna Anatakiwa ulipe ada ya uhamishaji wa shilingi 50,000. Lakini pia kwa sababu baada ya kuhamisha tumekwambia unaleta ile kadi ya mwanzo, utapewa kadi ile mpya.
Mpya
Kwa hivyo tunasema kwamba ile nakala ya kadi ada yake ni shilingi 50,000. Jumla 100,000 hapo. Lakini utajumlisha 1% ya yale mauziano, kwa maana ya mkataba, thamani ya mkataba, kwa maana ambaye ni ushuru wa stamp.
hiyo ya thamani ya mkataba
Kwa maana kwa lugha rahisi, kama nimenunua gari yangu milioni 5, gharama itakuwaje? 100,000 ipo pale pale kwamba 100,000 nitajumlisha 1% ya milioni 5 ambayo ni 50,000.
ya milioni 5,
Kwa hivyo gharama yake itakuwa ni 150,000.
150,000. Ndio.
Nikinunua gari yangu milioni 10, gharama yake itakuwaje? 100,000 ipo pale fixed, lakini pia nitajumlisha 1% ya milioni 10 ambayo ni 100,000. Kwa hivyo gharama yake itakuwa ni 200,000. Kwa hiyo sasa ndio hivi sasa ndio tunakuja sasa katika hii sheria, ya usajili wa vyombo vya moto ime kifungu cha 9 imeainisha wazi kwamba anayetakiwa kulipa ni yule beneficiary, yani kwa maana mnunuzi wa ile gari.
Sasa ni nani atakiwa kuzilipa hizi gharama?
Na lini? Sheria imesema kwamba amepewa ndani ya siku 30 toka ile siku ambayo anapewa ile assessment ya hii gari au ile control number kwenda kulipia. Kwa mfano gari imeuza shilingi milioni 10, kasema gharama yake itakuwa shilingi ngapi? 200,000. Hiyo 200,000 leo ndo mimi nakupa assessment Bwana James, gari yako hii nataka kukuhamishaji, jumla ni 200,000. Ndani katika 200,000 hii ndio umepewa siku ngapi? 30 wewe ambaye ni mnunuzi wa hiyo gari.
Mnunuzi.
Ndani ya siku 30 ubadilishe, na ukishindwa siku 30, sheria imeenda kuainisha zaidi kwamba utabadilishwa, lakini utapewa na adhabu ndani yake ya kuchelewa kulipa hiyo kodi.
Kwa hiyo ina maana ukichelewa kubadilisha tena kuna hizo adhabu zinaendelea hapo za kisheria.
Ndio.
Naam.
Yeah.
Sasa mnafanyaje kuhimiza kutoa elimu zaidi, kwa sababu nimeona bado sana kuna changamoto katika ili eneo. Tumekuwa tukiishi kwa mazoea sana. Unajua kule kuaminiana pia, bwana hapa bwana Kowero jirani yangu, rafiki yangu huyu wa muda mrefu bwana. Kwa hiyo mambo yanamalizika naishia huku chini, lakini ukiangalia hasara ni nyingi, kwa sababu kama mtu umepata shida afu bima sasa inaanza, bima inamtafuta yule pia.
Yeah.
Kwa sababu pia kwa namna gani mnashirikiana na makampuni ya bima hasa katika swala zima la kuhakikisha hapa mnaendana vizuri, kwa sababu nao pia ni miongoni mwa watu wa karibu, kwa sababu na maana kama badilisha usajili maana yake bado yule ambaye anatumia chombo hiko ataendelea kukata bima.
Of course kwamba watu wa bima ni wadau wetu, kwa maana kwa sababu na wao hizi kuweza kutimiza majukumu yao pia wanategemea na sisi TRA tu tumeshatimiza majukumu yetu ipasavyo. Ndio maana tunavyokuja ili na wao waweze kupata unafuu, kama tunavyokuja kama hapa kwa lengo la kuwahimiza watu kwamba kama unamiliki chombo cha moto ambacho hakipo katika jina lako, kwani moja ufahamu kwamba hauna uhalali, kwa maana hauna, tunaweza kusema unakosa confidence ya umiliki wa kile chombo, kwa maana sio cha kwako katika maana, kwa maana ya usajili. Lakini pia unakosa ule uhalali wa kwenda kusimama katika sehemu yote ikitokea tatizo lolote kwamba hiki chombo ni cha kwangu, unakosa zile sifa. Lakini tatu, tunaamini kama wote ambao watakuwa wamebadilisha majina yao kwa maana vyombo vya moto, hata bima nao kazi yao itakuwa ni rahisi, kwa sababu wale ambao watakuwa ikitokea jambo lolote, janga lolote lile, itakuwa ni rahisi kwa wao kuweza kuwa compensate kwa mantiki kwamba anaweza kupunguza ile migogoro kwamba mimi gari la kwangu nalazimisha kwamba hiki chombo ni cha kwangu, hii gari ni ya kwangu, hii gari ni ya kwangu, lakini katika uhalisia ni ya mtu mwingine, sio ya kwako. Kwa hivyo naamini kama wote watakuwa wamebadilisha umiliki, itakuwa hata bima nao itakuwa imewarahisishia. Lakini pia kwa upande wa serikali pia itapata yale mapato yake ambayo inastahili kwa wakati. Sio kama saizi miaka 3, miaka 4 watu bado wanatembea magari sio kwao. Kwa hivyo ujue kwamba wanavyo, kama umenunua chombo cha moto na bado hujabadilisha umiliki, ujue kwamba kuna hela ya serikali ambayo unatembea nayo hapa bado haijafika serikalini. Yeah.
Wito wako ni nini hasa kwa wananchi kwa ujumla na wamiliki wa vyombo vya moto?
Wito wangu kwa wananchi na wamiliki wa vyombo vya moto, kama TRA tumejipanga vizuri sana kuwahudumia. Na vile vile kama kuna kuwepo na changamoto yoyote ile, kuna sehemu labda hujaelewa, kila mkoa, kila wilaya kuna ofisi ya TRA ipo pale. Usisikilize maneno ya mtaani, kapate taarifa kamili katika ofisi ya TRA. Tupo pale kwa ajili ya kuwahudumia wao. Pasipokuwa wao, sisi kazi yetu inakuwa hatuna kazi ya kufanya. Ndio maana naomba kwamba waje kwenye ofisi ya TRA wapate ufafanuzi mbalimbali ili mambo yao ya kikodi, sio ya umiliki wa vyombo vya moto tu, Hata mambo mengine ambayo yanahusiana na masuala ya TRA, wasipate habari za mtaani, wafike kwenye ofisi ya TRA, tupo pale tunawasubiri tuweze kuwahudumia. Yeah.
Hivi mtu kwa mfano mimi sikubadilisha pia, kuna hili jambo ni hatari kwa namna gani hasa mtu labda kwa mfano wakitaka kudhulumiana hapo?
Sasa sisi taratibu kwa maana au sheria tunapokuja sisi kusimama ni kwenye kwamba chombo hiki kimeshafanyaje? Kimeshasajiliwa TRA.
Naam.
Mambo mengine ambayo nyinyi mnayafanya hapo kabla hamjafika TRA bado yanakuwa ndani ya uwezo wenu nyinyi huko huko. Kwa hivyo kama kudhulumiana, masuala ya kipolisi yatahusika huko.
Kwa watu kiufupi wanatakiwa wawe makini na katika hilo.
Yeah.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa ITV. Tamati ya sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha, ambapo hapa studio leo tulikuwa na afisa msimamizi wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania makao makuu, TRA, Zakeo Kowero. Kubwa zaidi kwa kuzungumza hapa ni uhamishaji wa umiliki wa vyombo vya moto. Yale yote yaliyozungumzwa hapa na afisa msimamizi wa kodi ni vyema yakazingatiwa kwa manufaa ya mnunuzi na kwa manufaa ya muuzaji wa chombo chochote cha moto. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.